Refresh.
Leo bana, kwenye front page tumeanza kitu tofauti kabisa na kikawaida unajua tunaonekanaga kama tunakaga na kwenye huu mziki wa secular, si ndio?
Sana eh. Na sisi ni watumishi wa Mungu, tumeokoka, tumempokea Bwana wetu, tumempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kuna namna ambayo tuna afu unajua mtoto ananiliu wewe. Mtoto wa parokia. Anyway, sasa bana leo
Mtoto wa parokia, unaelewa ulichokizungumza? Mtoto wa parokia.
mtoto wa parokia maana yake nini?
Ah, sasa wewe ndio uniambie, wewe ndio umekizungumza. Parokia unajua maana yake?
Si ni mtoto wa Waga najuaga kwamba tu ile kwamba
Au kwa unataka kusema mtoto wa paroko?
paroko.
Sio parokia. Parokia ni kama eneo ambalo parokia fulani, parokia sio mtakatifu fulani. Yaani sio mtoto wa parokia.
Sio mtu okay. Sasa ningejua wapi?
Ulikuwa unataka kusema mtoto wa paroko.
Mtoto wa paroko basi sawa. Anyway, sasa bana leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anajiita Kibonge wa Yesu na tunamjua kwa ngoma yake hii ambayo umetoka kuimba saizi hapa.
Nenda waambie wajue Mungu ananipenda.
Nenda waambie.
Ah!
Sawa. Ambaye this time around bana pole basi basi inatosha.
Upo Bwana uishi.
And this time around uzuri ni kwamba hiyo ngoma imefanyiwa remix na humu ndani moja kati ya watu ambao mimi ni Muislamu lakini nasikiliza gospel ambaye sana sana namsikiliza wewe Walter Chilambo.
Walter Chilambo, lakini Kibonge wewe sio msikilize.
Sijasema hivyo Mchaga. Unajua usinigombanishe na watumishi wa Mungu.
Wewe umesema hujui gospel hapa. Umesema hujui gospel. Ila Walter Chilambo namfuatilia. Lakini nice, nice, nice. Kwa sababu pia ni mtu ambaye kuna, unajua gospel iko tofauti. Kuna wale ambao they sing, kuna wale ambao wanafanya muziki wa gospel live ile, yani ile real worship ama real praise, lakini kuna wale ambao wanafanya muziki wa gospel in a way ambayo naomba nitumie hili neno gospel flavor fulani, kama gospel bongo flavor fulani hivi.
Okay. Okay.
Speaking of kama mtu Kibonge wa Yesu, speaking kama Goodluck Gozbert, Joel Lwaga, ni watu ambao huwa mara nyingi wanapendwa sio na Wakristo tu, hata na Waislamu, kutokana na namna ambavyo wanaimba, uandishi wao, the way ambavyo wanaimba nyimbo fulani ambazo mtu yoyote atavutiwa, zina kuinspire, mtu yoyote atavutiwa kuipenda, yeah.
Okay. Hata uandishi wao. Okay, sawa, nimekuelewa. Zina kuinspire, zina kumotivate. Okay, sawa.
So watu kama wafahamu mtumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu kabla ya kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake alikuwa ni Muislamu, sio, umeelewa eh? Yeah, so akachukua maamuzi ya kubadilisha dini na nini na kuwa Mkristo, na mwisho wa siku akajikuta sasa amekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na sasa hivi anafanya vizuri kwenye huduma yake na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Ilikuwa rahisi kiasi gani ama kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kuweza kushift ama kubadilisha dini kutoka kuwa Muislamu na kuwa Mkristo, na nini ambacho kilimshawishi ama kilimsukuma?
Yaani unajua hapa nishaanza kuwaza vitu vingi.
Ya, ni kweli kabisa hiyo ni wanaitwa Juma Abdallah.
Na ulikuwa unaitwa Juma. Okay, tuliweza vipi kujitransform kutoka kwenye Uislamu na kuja kwenye Ukristo na kuwa mwimbaji mkubwa?
Naam. Yes, kwanza kabisa baada ya mzazi wangu kufariki mwaka 2007 nikiwa naishi Sumbawanga, mamangu akaja akanichukua. Kwa hiyo nikaanza kuishi Mbeya, na yeye awali pia alikuwa ni Muislamu. So akabadili dini na nikakuta yeye tayari kuna dini ya Kristo. Akaanza kunilea, lakini hakunipangia kwamba wewe lazima unifuate mimi. Kwa kusema wewe you have to choose. Kutaka kuwa Mkristo, kutaka kuwa hauna dini, kutaka kuwa na Muislamu is up to you. Basi mimi nikawa nashinda nyumbani nini na nini. Siku moja nikasema, hem twende huko church tuone kukoje bana. Nikakuta vijana watoto wanaimba na nini na nini. Nikashawishika. Nami nikaanza kusali, nikaanza kwenda kwenda, lakini nilipokuwa mtu mzima mwenyewe ndio nikaamua kumpatia Yesu maisha yangu, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na tangu nimempatia Yesu maisha sijawahi jutia. Nafurahia wokovu.
Sawa. Unajua ukienda kwa sisi Waislamu, kusikiliza mziki wa kidunia hata kuimba ni haramu, hairuhusiwi. Japo ndo kama hivyo ndo tunasema shetani anatupitia tunafanya hivyo. Sasa kwa sababu tuko na Kibonge wa Yesu sana, tuko na Kibonge wa Yesu, kuna namna tunatamani kujua hivi hao wasanii ambao wanafanya mziki wa Injili, inapokuja kwenye swala la kusikiliza sasa huu mziki mwingine, kwa sababu mwisho wa siku sometimes tunaonaga zinafanyikaga kama remix fulani hivi, sio pase, lakini hii imekaje kaje, kwa sababu tuko na Kibonge mwepesi hapa, tuambie.
Shetani mbaya sana. Kabisa. Kibonge wa Yesu, sio kibonge mwepesi. Jamani.
Sawa.
Inategemeana na content iliyomo kwenye wimbo. Nani kama mama, kwani nisisikilize. Kwa hiyo inategemeana na gain nini kwenye huo wimbo. Yes, kwa sababu wimbo unavyosikiza kuna kitu unapata. Kwa hiyo kama wimbo una maovu ndani yake, basi utakupelekea kupata, yani utachochea hicho kitu. Umeona? Kama wimbo una nguvu ya Mungu ndani yake, ukiusikiliza, basi nguvu ya Mungu ita transform kwenye maisha yako.
Okay.
Kile unachokisikiliza, unachokula ndicho kinaujaza moyo wako. Yeah.
Okay. So kwenye nyimbo za mapenzi sijui nini hizi ambazo tunazisikia pengine za secular hazina nafasi kwa Kibonge wa Yesu.
Kwangu mimi hazina nafasi kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Ushawahi kuandika nyimbo ya Bongo Flava kumtungia msanii wa secular?
Hapana, sijawahi.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Sawa. Nenda Waambie ni moja kati ya wimbo ambao unafanya vizuri sana sasa hivi. Tumeona mapokezi ni makubwa sana na wimbo fulani mzuri kabisa. Unaelezea namna ambavyo unapendwa, namna ambavyo umekumbatiwa na Kristo na nini na vitu vingine kama hivyo. Tuna remix na Walter Chilambo. Tuliona kitu gani, ilikuwaje mpaka tukapata hiyo collab kati yako wewe na Walter Chilambo?
Yeah, so far wakati na rekodi wimbo wa Waambie nilitamani sana verse ya pili nimweke mtu ili kuongeza kitu tofauti, kwa sababu nyimbo nyingi sana nimefanya peke yangu. Kwa hiyo hata ukiona original yenyewe nimefanya, lakini verse ya pili ni fupi sana. Basi siku moja my brother Walter aliposti wimbo wangu kwenye Insta story. Nikasema bro, we have to do this. Yani nikapost kabisa kwamba bro, ukinikatalia Watanzania wataona kama umenikatalia. Kwa hiyo nafahamiana naye muda mrefu tangu 2018 kipindi anakuja Mbeya, kwa sababu event nyingi kubwa ambazo zilikuwa zinaandaliwa Mbeya jina langu lilikuwa linatajwa pia. Akaniambia mdogo wangu unaweza, basi tukaanza kuwa karibu hapo. Kwa hiyo na tumewahi fanya nyimbo nyingi before na lakini hazijawahi kutoka. Unajua kutokana na mambo ya hapa na pale, pengine haukuwa wakati sahihi, lakini huu umekuwa wakati sahihi zaidi wa mimi kufanya naye wimbo na haijaleta ugumu sana. Nilipomcheki nikamwambia mdogo wangu sawa. Umeona, akanipatia siku tukaenda, aliingiza verse ilikuwa ni saa 7 usiku kwake. Kwa hiyo ikaisha, mimi nikamletea producer akamaliza, tukafanya taratibu za kuachia audio na mpaka sasa hivi tumeachia video. Namshukuru Mungu kwa kweli, neema ni nyingi mno. Yeah.
Nimependa video the way ilivyotengenezwa, the way ilivyoandaliwa. Na kuna kitu kimoja nilikiona behind the scene, ni kama vile mlikuwa mnagombania seti kwenye kushoot, and I was like, bwana, kumbe hivi vitu pia kwenye muziki wa gospel vipo kama ambavyo kwenye muziki wa Bongo Flava upo kwamba watu wanagombania seti. Bwana, hii nitashoot mimi, hii nitashoot mimi. Natamani kufahamu scenario ilikuwa vipi.
Bana. Mimi bana kuna set takiwa nifanye ambayo takiwa nifanye na stunts zile za kuendesha pikipiki. Ila mimi pikipiki sijui, ninajua tu kuendesha gari. Nikamwambia director, kwanza kuna set ya kwanza ambayo ile inaonekana mimi kwenye coach, ilikuwa ni ya kwangu. Ila tukashuti wote na brother akashuti. Umeona, tukaenda kwenye hiyo seti nyingine ya kwenye kioo. Ile seti ni kali. Mimi nikasema jamii boda boda sishuti. Huku mwishoni takiwa tuonekane wote. Anaonekanaje bro peke yake? Kondo kale kaugomvi kakawepo kwamba bro anasema kwa wewe hutaki kuwa boda boda. Naambia hapana, mimi siwezi, sijui. Kwa hiyo ikawa kama hivyo, lakini kitu kimoja tu ni kwamba wote tuna nia, tulikuwa na nia kufuata kitu, kupata kitu kizuri, na unavyoona imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo mimi ikabidi sasa nishuti zile kwenye zile hard lips za mwishoni ambazo tuonekane tupo wote kuonesha kwamba ni collaboration. Kwa hiyo imekuwa hivyo na imekuwa nzuri. Ila za pikipiki nilikataa, niambia director hizo mimi hapana, labda mnifundishe kwanza sasa, na hatuna muda na video inasubiriwa, kwa hiyo labda wakati mwingine. Lakini ikawa hivyo. Kwa hiyo kaugomvi fulani, bana niachie wewe, wewe ushashuti. Na wewe mbona umeshuti kwenye set yangu? Na mimi hapa lazima nishuti. Kwa hiyo ikawa hivyo ya.
Sawa. Ni mtu aina gani Walter Chilambo? Umefanya naye kazi, amekuwa ni rafiki yako kwa muda mrefu, umesema tangu mwaka 2018. Ni mtu aina gani?
Ni mtu poa sana, ni mtu anayependa kuona watu wengine wanafanikiwa. Yeah, mimi tangu nimefahamiana naye naweza kusema amekuwa moja kati ya watu ambao wamenifundisha vitu vingi sana, kwa sababu yeye alitangulia kuja Dar, mimi nikafuata baadaye sana. Umeona, kwa hiyo vitu vingi sana nimejifunza pia kwake. Yeah.
Sawa sawa. Bali sawa, kwa kumalizia tunaweza tukawaambia watu wimbo wa Waambie unapatikana wapi, video inapatikana wapi?
Kwanza kabisa nitoe shukurani za dhati kwa audio producer Click Master, ametisha sana mdogo wangu, afanya kazi nzuri, lakini pia video director bwana Sniper CG akishirikiana na Ike wamefanya kazi nzuri. Lakini pia nimshukuru sana my brother Walter Chilambo, nilipomcheki kufanya naye hii remix, alikuwa na moyo mweupe kabisa, ameshirikiana na mimi yani bega kwa bega. Unaona the way anaposti, ameacha kutoa project zake lakini amekomaa na hii ana support. Mungu akubariki sana my brother Walter Chilambo, akuzidishie. Lakini pia jamani, kwa ambaye hujapata bahati Hii ni bahati, unachelewa nini? Waambie remix official video inapatikana YouTube. Ukienda andika tu Kibonge wa Yesu featuring Walter Chilambo, Waambie, utaupata. Ninaamini wimbo huu ukiusikiliza hautabaki kama ulivyo. Wimbo utabadilisha maisha yako, utakuongeza hatua, kwa sababu kuna Biblia inasema ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. Mchaga kumbe unajua. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wimbo huu kwa kweli.
Na audio pia.
Audio pia inapatikana kwenye digital platform zote. Yeye ipo ile ya kwanza na hii zote, ukiandika tu Kibonge wa Yesu Waambie unaupata kwenye digital platform zote. Yaani jina ni moja tu, Kibonge wa Yesu. Ukienda kwenye digital platform huko Kibonge wa Yesu niko peke yangu.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana bro, thank you so much. Sana sana nashukuru sana kwa support kubwa. Amen.
Kwa bwana mashavu ya kutosha yaende kwa Team Refresh. Si ndio tulikuwa tunaendelea kumaliza. Yaende kwa Team Refresh ambao wanasababisha tuonekane fresh kabisa. Team Refresh ambao wanasababisha tuonekane fresh.
Fresh.
Anaitwa Tami, amesimama kwenye kamera namba 1 na namba 2, akihakikisha kwamba engo zinazingatiwa kama venye ambavyo yeye amezingatia engo, au sio bwana?
Zinazingatiwa.
Ehe, kwenye namna fulani hivi kwenye hairstyle yake.
Okay.
Lakini pia mashavu ya kutosha yaende kwa mtu wetu wa Sound Rama Private, anahakikisha tunasikika vizuri. Lakini pia producer wetu Mchizi Kichizi na editor wetu director Eze, bila kumsahau Uncle Barik, dereva wetu huyu, pamoja na Due Santana ambao wanahakikisha mastori mob yanapatikana kule kitaani, au sio? Bana, mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome representer. Ukiniita handsome la Kichaga utakuwa hujakosea. Mimi bwana, tutakutana tena kesho hapa hapa ndani ya Wasafi TV. Niko na the one and only the Bad Mbuji.
Kaila Medi.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.